Okay, kwenye ile video ya mwisho nilisema kwamba hii part itakuwa ya mwisho, lakini nahisi kama kutakuwa kuna part nyingine, na nilisema pia tutaanza na kutengeneza hii ya hapa. Ngoja kwanza nizime taa hapa niweze kuona vizuri. Tutaanza na jani la hapo, lakini naona itakuwa bora kama tukianza na material labda kwenye hii vase hapa au vase, na hii miamvuli hapa na hii bookshelf yetu hapa, alafu yeah, tukimaliza hapo tuweke material kwenye nini hii, kwenye ukuta na vitu kama hivyo, afu tuendelee sasa na mambo mengine. Okay, poa poa. Kwa hiyo cha kwanza hapa nita select hiyo vase hapo, nitabonyeza forward slash kwenye numpad yangu hapa kwenye keyboard ili kuisolate iwe yenyewe kama hivyo, ili niweze kuiona vizuri. Sasa hapa nataka ni expand hii window kidogo kama hivi, na hii hapa juu niipeleke juu kama hapo. Sasa tunabidi kuweka material kwenye hii vase yetu, na material nilikuwa ninayo in mind hapa ni nataka iwe vase yangu iwe na rangi nyekundu na kama kuna vidoti doti fulani hivi, afu hapo tutakuwa tumemaliza na hii material, afu tuendelee na vitu vingine kama miamvuli hapo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo poa. Kisha select hiyo hapo kwenye window kama hii ambayo ni material editor. Utakuja hapo utabonyeza new, alafu hapa kwenye jina material utabonyeza hapo, utaandika I don't know, vase kama hivyo, alafu tutaanza na ku manipulate material ili kuipa muonekano ambao sisi tunahitaji. Kwa hiyo hapa kama unataka tu vase yako iwe nyekundu na hautaki kitu chochote kingine, unaweza kaja hapa tu kwenye base color hapa ukabonyeza hapo ukafanya iwe nyekundu kama hivi. Na kama nikija kwenye window hii hapa nikibonyeza Z hapa afu nikienda material preview utaona imebadilika rangi, imekuwa nyekundu. Kama nikitaka rangi yote hapa naweza kuna nini, lakini nataka iwe nyekundu, kwa hiyo kama hivyo. Lakini na yeah, kwa hiyo rangi hapo unaweza kupunguza na roughness hapa ili kufanya ing'are ng'are kama hivyo, utakuwa umemaliza na material yako ya hii vase hapa. Lakini sasa mimi ninachotaka kuwe kuna rangi mbili, yani kuwe kuna hii rangi nyekundu na kuwe kuna nani hivyo vidoti vidoti ambavyo nilikuwa nasema. Sasa tunafanyaje hiyo? Kwa chap chap tu hapa, nikiwa kwenye window hii hapa nitashikilia shift na kubonyeza A, alafu kwanza nitakuja kwenye color hapa, nitachukua mix RGB nitaiweka hapa kama hapa. Sasa hii mix RGB hapa ndio itakuwa itatusaidia sisi kutengeneza hizo rangi mbili. Kwa hiyo cha kwanza kwenye hapa color 1 nataka nilete mouse kama hapa, nitabonyeza E kupata eyedropper, alafu nitaichukua hii rangi hapa, hii nyekundu ya hapa, alafu kisha nitatoa hii nini wanasema hapa, nitaichomeka kwa hapo. Kwa hiyo kama unavyoona sasa hivi hapa sio rangi nyekundu kama mwanzo, sasa hivi kuna rangi kama mbili zimekuwa mixed hapa. Kuna hii rangi hapa na hii nyekundu hapa, na tupo kwenye mix hapa, ndio maana huku unaona hivi. Sasa tukija hapa kwenye mix RGB, nitakuja hapa, nitabonyeza hapa kwenye hiyo mix, alafu nitachagua add, alafu kisha tena nitashikilia shift na kubonyeza A, nitakuja kwenye ni texture nadhani hii hapa texture, alafu nitakuja kwenye noise texture, au ngoja sasa hivi nibadilishe iwe labda Musgrave texture hapa, nitaiweka hii texture hapa, alafu hii nitatoa kwenye height hapa, nitaweka kwenye material number 2 hapo. Sasa hapa tutakuwa tuna combine rangi mbili tofauti kama unavyoona hapa. Ukija kwenye size hapo unaweza kuongeza size ukaipunguza, utajua mwenyewe, lakini ni vitu ambavyo unaweza kufanya. Kama detail hauitaki unaweza kuitoa, kuongeza size, kupunguza, lakini naona detail kama inafanya vitu vizuri. Kwa hiyo hapa nitafanya kitu kama hiki, alafu na hapa nacheza cheza nazo tu ili nione inaleta mvuto gani. Kwa hiyo sina kitu chochote in mind, lakini ninajua ninachotaka kufanya. Kwa hiyo nitacheza nazo hizi mpaka nipate kitu ambacho nakitaka. Kwa hiyo hapa sijui ilikuwa 0, default ilikuwa sijui ngapi. Hapa kwenye dimensions labda naweza kwa kushikilia shift unaweza ku click na kuslide hapa, inaenda taratibu kidogo. Kama hivyo, labda kuongeza details, kupunguza, yaani naangalia tu kwa macho. Kwa hiyo labda kama hivi, ongeza scale hiyo, kuipunguza.
Kama hivi. Nilipenda hii kusema kweli, na najua kwenye picha ni tofauti, lakini nahisi nitabaki na hii. Kwa hiyo hapa kwenye mask nitaisogeza hapa, nataka niweke color ramp hapo katikati ili nione tu ita affect vipi huku. Kwa hiyo ndo kitu ambacho nitafanya hapa sasa hivi kwenye window hii hapa, Shift A, nitakuja kwenye converter hapa, nitaingia mpaka hapa juu kwa color ramp, nitaiweka hii hapa, alafu nitajaribu kuzisogeza, kuzikaribisha hizi slider mbili pamoja ili nione effect gani ambayo inaniletea. Kwa hiyo kama ningetaka labda hizo rangi ziwe hivi na hata hivi sio mbaya sana, na kwa sababu huku tayari roughness tumeipunguza, ndio maana unaona kama ina shine shine, ukipunguza zaidi ina shine zaidi. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Sasa hapa labda sitaki iwe hivi sana, labda iwe hivyo. Nikisogeza huku black inakuwaje? Nikisogeza huku inapotea. Kwa hiyo labda hiyo ndo material yetu ya hii verse, yani ishaisha hapo. Kwa hiyo nitabonyeza kwanza nitabonyeza Z, afu nitarudi solid view, afu nita forward slash kwenye keyboard hapa ili ku reveal scene yangu nzima. Sasa hapa nita save kwanza, kwa hiyo control S, afu save namba 7 iko hapo. Nitaingia tena material preview hapa. Sikutaka kufanya vile kwa sababu labda isije ika crash hapa, yani kama nikitoka, yeah. Anyways, tuendelee tu. Anyways, kwa hiyo sasa hivi hapa tunachobidi kutengeneza ni material. Hii material ishaisha hapa. Tunabidi kutengeneza material ya mwamvuli hapa. Kwa hiyo kama nikiselect labda mwamvuli mmoja kama hivi, alafu ngoja nataka ni zoom ndani hapa, nichukue mwamvuli mmoja kabisa mpaka chini huku, sitajua tulitengeneza nani hiki hapa kidude. Kwa hiyo nimeselect hizo, alafu nitaselect na hii verse hapa. Sasa kwenye keyboard nitabonyeza ile ile forward slash ili kuzi-isolate hizi mbili. Sasa hapa kitu cha kwanza ngoja niingie full screen kama hivyo. Kitu cha kwanza ambacho nataka nifanye, hii material nataka iwe hapa juu, lakini sasa kwenye hii hapa tutabadilisha size ya hii nyeupe isiyo kubwa kama kwenye hii verse hapa, na hii rangi nyekundu kwenye hii hapa itakuwa nyeusi. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachobidi kufanya kwenye material yoyote ambayo unataka igeze material ya object nyingine, unabidi kuiselect ya kwanza kwanza hiyo material ambayo unataka igeze kitu fulani, alafu unashikilia nini shift, una select hiyo material ambayo ina hiyo material ambayo unataka uipeleke kwenye hiyo material ya kwanza uliyo select. Hapo hapo nahisi nimeeleweka. Kwa hiyo una select hiyo ya mwisho, inakuwa active kama hivyo ukiona hivyo, alafu kisha ni control L, alafu una link material. Hiyo material ya hapa itatoka itaenda huku. Lakini sasa hapa tuna tatizo, kama nikiselect hii alafu nikitoka full screen kwa kushikilia control na kubonyeza space bar hapa, tukibadilisha chochote kwenye hii material hapa juu sasa hivi huku itabadilika. Kama nikionyesha mfano, kama mfano labda nipunguze tu labda hapa, afu hii ni negative 11, kwa hiyo tushajua hapo, niongeze tu hii hapa, afu tukija huku sasa hivi utaona huku napo imebadilika. Sasa hilo ni tatizo na sisi hatutaki hivyo. Naona bora kama sasa hivi nimependa hivyo, lakini hapa na undo hapa control Z ili irudi kama zamani. Sasa hapa tunafanyaje sasa ili kubadilisha huku na huku pasibadilike? Na kama nikibadilisha hata chochote sasa hivi hapa rangi, au nikiweka rangi nyingine, unaona imebadilika na huku. Sasa hapa tunafanyaje? Tunataka kuibadilisha hii iwe na rangi yake tofauti. Ni rahisi kwenye window hii hapa, ukileta mouse yako kama hapa unaweza kuscroll ili uone vitu vingine. Kwa hiyo mimi nitascroll kama hapa, alafu hii namba hapa inachokwambia kuna material mbili zinatumia material hii, yani kuna object mbili inatumia material moja, kuna object mbili zinazotumia material moja ambayo ni hii. Ndio hii namba mbili hapa inakwambia kuna object mbili. Kama tunge select tatu labda kwa mfano moja, afanye hivi moja mbili tatu, control L, alafu link material, hii namba itakuwa tatu. Umeona hapa imebadilika imekuwa tatu. Kwa hiyo ndio maana ya hiyo namba hapo. Sasa najaribu kuundo hapa ili irudi mbili. Sasa tukitaka ku manipulate hii bila kunani hii, tunabidi kuondoa huo uhusiano ya material hii kwenye hizo object mbili, kama mnanielewa hapo. Na tunaondoaje huo uhusiano? Kwa kubonyeza hii namba mbili hapa. Tukibonyeza hii namba mbili tap, zinakuwa material mbili tofauti. Kwa hiyo hapa naweza Umeona ni verse lakini imeongezeka namba fulani hapa kuonyesha kwamba na hamna namba yoyote huko kuashiria kwamba ni material moja tu ambayo inatumia hii ni object moja ambayo inatumia hii material. Kwa hiyo hapo tutabonyeza hapa, nitabadilisha jina la hapo. Kwa hiyo nitaandika mwa mvu na li, nitaweka enter hapo. Alafu sasa hivi sasa tunaweza kubadilisha rangi na kila kitu. Kwa hiyo hapa nitaweka hii iwe nyeusi, alafu nataka niongeze hapa, nipunguze, niongeze scale ya hii kitu hapa iwe kama hivyo. Nitabonyeza control A nikiwa huku, alafu nita apply scale nione kama itabadilisha hapa chochote. Haijabadilisha. Kwa hiyo hapo tuna material ya mwavuli sehemu ya juu, au vipi? Nitabonyeza tena forward slash kwenye keyboard yangu ili afu nitasave hapa, scene yetu nzima irudi, na hizi material mbili hapa. Kwa hiyo na hii hapa nitaingia full screen hapa, control space bar. Hizi object mbili hapa zinabidi kuwa na material moja ambayo hii hapa na hii hapa. Kwa hiyo nimeselect hii ya kwanza, nitashikilia shift, nitaselect hii ya pili, alafu control L, nitachagua link materials. Kwa hiyo hizi nazo zitakuwa zina material mbili. Kwa hiyo nitatoka, I mean hizi object mbili zitakuwa zina share material moja. Kwa hiyo hapa kingine ambacho tutabidi kufanya ni kuipa hizi nguo ambazo zinashikilia mwavuli material, na hii itakuwa simple tu. Nimeselect moja hapa, nitakuja hapa new material, labda nitaandika chochote, labda cloth, amb cloth kwa ajili ya umbrella cloth. Alafu tushatengeneza hiyo material hapo, itakuwa hii hapa. Hii sitofanya vitu vingi, nitabadilisha tu base color hapa, afu itakuwa imeisha. Kwa hiyo labda hii nitafanya iwe kijani, alafu yeah, hapo itakuwa imeisha hiyo. Kama nikibonyeza 1, yeah, itakuwa I mean 0 kwenda kwenye camera view itakuwa kama hivyo. Na hapa nita select hiyo, nita select na hii, alafu tena control L, nita link materials, lakini tena kama kawaida nataka nibadilishe hii iwe rangi nyingine. Kwa hiyo nitakuja hapa nitabonyeza hii namba 2 kwa hapa, alafu kisha nitabadilisha labda hii iwe purple, pink pink kama hivyo, lakini hapa jina sitabadilisha kwa sababu ni vitu vile vile. Sasa hapa kingine ambacho tunabidi kufanya chap chapu ni kwanza, ngoja nita select mbao za hapa, nitabonyeza H kui hide, nita select tena na hii nita hide, alafu hivi vidude vya chini pia na yenyewe ni simple mno. Kwa hiyo hapo nita select hiyo, na yani ukiamua unaweza hata kunani usitengeneze material kwenye hii ya chini, kwa sababu tukiwa kwenye camera view kama hapa tutarender hapa, na kama nikibonyeza alt H kurudisha hizo nilizozi hide, unaona hata ionekani. Kwa hiyo nitabonyeza tena 0 kufocus pale, afu H kuzi hide hizo. Okay, nita select hiyo, afu nitabonyeza H, hii H, afu nita select na hii hapa ili kuipa material. Kwa hiyo hapo nitaweka new material, mimi hapa sitobother kabisa kutengeneza jina la hapa. Nitachofanya hapa ili ionekane, maana hiki ni kwenye miavuli hii ni chuma. Kwa hiyo tunabidi kuja hapa kwenye hii principal BSDF, afu kwenye hii slider hapa ndo unaongeza iwe metallic. Kwa hiyo huku sio metallic, huku ni metallic, alafu hapo imeisha. Kwa hiyo nita select hiyo hapo, nita select na hii hapa mwisho, control L, link materials, afu kisha ili zishare hiyo material moja, afu nita right click shade smooth, alafu hapo tutakuwa tumemaliza na hiyo material ya chini hapo kwenye mwavuli. Nitashikilia alt na kubonyeza H kurudisha hizo mbao hapo tulizozi hide, kisha alt A ku deselect, afu nita save, control S, nita save hapo. Hiyo ndio progress yetu, tumefika mpaka hapo. Kwa hiyo lazima ni save, na hizi mbao hapa kuzitengeneza itakuwa rahisi sana, yani kuzipa material. Tutaipa material kwanza hii hapa bookshelf, afu tutapaste tu hiyo material kwenye hii hapa. Kwa hiyo iselect kwanza hiyo, nitabonyeza tena forward slash ili kufocus tu kwenye hii. Iselect hiyo afu bonyeza forward slash kama ukipenda, kama unataka kuona vizuri au kama unaona vizuri haina shida. Afu huku tutaweka new material hapo, tutainame hii iwe wood, alafu enter. Alafu sasa hapa tunabidi shift A, Alafu tuje kwenye texture hapa, tutakuja kwenye image texture ambayo ni hii hapa. Hii tutaiweka hapa, alafu tutaiconnect hapa. Sasa nitaenda kusearch kwenye hiyo texture yangu ambayo ninayo mimi kwenye kompyuta yangu, ambayo nitaweka link pia kwenye descriptions hapo ili na wewe uweze kutumia texture hiyo. Nilisahau kusema, ukishafungua hiyo link hapo utakuja kwenye page kama hii. Sasa mimi nilichofanya hapa, sikuja kwenye hizi zozote za hapa, nilikuja hapa kwenye all maps, unabonyeza, na nilichagua mimi PNG upande huu, PNG map zote za 2K PNG. Lakini kama kompyuta yako haiwezi maana kuna kompyuta zingine zipo taratibu, ukidownload 2K itakuletea shida, unaweza kudownload tu 1K hapo itakuwa bomba zaidi. Ukija huku zinakula sana nani memory kwenye Blender, afu kompyuta yako inaweza kuwa slow. Kwa hiyo hata kama ukidownload hizi hapa afu unaona kompyuta inaenda slow, jaribu kubadilisha texture iwe ndogo, download hapo. Ukibonyeza hapo kama hivyo itakwambia download, lakini mimi na cancel kwa sababu tayari ninazo hizo map, nilikuwa naonyesha tu demonstration. Okay, poa poa. Kwa hiyo hapo kwenye image texture nitabonyeza open hapa kutafuta hiyo texture yangu ilipo, na najua ipo kwenye desktop huku na kwenye hii chumba hapa, na ni plywood hiyo hapo. Kwa hiyo hapa tutatumia textures mbili, tutatumia hii hapa, tutatumia hii hapa na tutatumia roughness. Kwa hiyo hizi tatu nitabonyeza kwanza hiyo hapo ili kuipa mbao yetu huku rangi kabisa ionekane kwamba ni mbao kama hivyo, alafu kisha nita duplicate hii image texture hapa kwa shift D nitaiweka hapa, kisha nitabonyeza namba 2 hapa, alafu nitabadilisha hii hapa iwe roughness kwa sababu inataka iende hapa kwenye hii roughness hapa. Kwa hiyo ichomeke hapo, alafu usisahau hapa kwenye color space tunabidi kubadilisha iwe non color data, kisha bonyeza hapa kubadilisha hiyo texture yenyewe. Tutaweka roughness hapa, hiyo itakuwa imeisha hiyo. Roughness inachofanya ni kutofautisha sehemu ambazo zinang'ara, ambazo roughness map inachofanya ni kutofautisha sehemu ambazo zinang'ara na ambazo hazing'ari. Ndo kazi ya roughness map. Na kisha tutaduplicate tena hii mara ya mwisho kwa hiyo shift D nitaiweka hapa, ngoja ni expand, alafu nitabonyeza namba 2 hapa. Hapa sijaweka non color data, kwa hiyo hapa unabidi kuweka non color data hapo, na hii hapa juu hapo niangalie, hiyo inabidi kubaki hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa non color data, na hapa chini kwenye color space non color data, alafu hii ichomeke kwenye normal map hapo, kwenye normal, alafu kisha tuibadilishe iwe normal. Sasa hatuwezi kuichomeka tu hii texture moja kwa moja kwenye normal. Hapa tunabidi kuweka normal node ambayo inabidi kukaa hapa katikati ili kuiambia Blender itumie hiyo texture vizuri. Kwa hiyo shift A, alafu tutaenda kwenye ni wapi tena, ni vector, alafu normal hii hapa, sio normal, I mean shift A vector alafu normal map hii tutaiweka hapo. Kwa hiyo yeah, tukishaiweka hapo, kitu cha kufanya hapa ni kupunguza tu strength yake, na labda nitaweka 0.5, maana hata sioni tofauti hapo, lakini nitaweka 0.5. Kwa hiyo hapo tushamaliza na material ya hiyo mbao. Kwa hiyo hapo nimesave. Bonyeza tena forward slash ili kurudi kwenye nani, kwenye scene yetu ili tuweze kuona kila kitu. Na kitu ambacho tunabidi kufanya hapa sasa hivi ni kulink hii material iende kwenye hizi mbao. Kwa hiyo select mbao ya ndani hapo, select hiyo hapo, afu ya mwisho iwe hii, kisha control L, alafu link materials. Ukisha link materials, alt A kudeselect, utaona hiyo material ambayo pia imehamia imekuja huku. Sasa hapa yeah, hapa fresh, sio mbaya, sio mbaya kabisa. Tunaelekea kule, nikibonyeza namba 0 hapa na nikiingia full screen ili nione vizuri kila kitu. Umeona scene yetu inaanza kuja. Bado hapa labda kwenye hiyo part nyingine ambayo nasema tutaweka hilo jani la hapa na materials zingine za nyumba na dirisha, afu tutakuwa tumemaliza na sky nini HDRI, afu tutakuwa tumemaliza. So Nitabonyeza 0 alafu nitoke hiyo kwenye camera view, nitashikilia control na spacebar nitoke kwenye hiyo full screen mode. Alafu kitu kingine ninachobidi kufanya ni kuipa material hii hapa. Hii pia itakuwa simple sana, kwa hiyo nimeiselect hapo, alafu nitakuja hapo kwenye new, bonyeza new, alafu sito hata andika jina hapa. Hii nitaibadilisha tu iwe nyeusi kwa sababu na labda iwe na ng'ara kidogo, labda kidogo kama hapo. Kwa hiyo nimeweka 0.41 hapo na huku ni pure black. Nitasave hapo. Kwa hiyo kama hivyo. Alafu nini kingine tunachobidi kufanya hapa? Kwa hiyo kwenye hii hapa nahisi tutaishia hapa kwa sababu nataka hizi video ziwe fupi fupi pia, maanake yani siwachoche sana. Alafu yeah, kwenye hiyo nyingine tutakuwa tumemaliza na hiki kipindi kizima. Kwa hiyo yeah, tukutane kwenye hiko kipindi kingine na mchana mwema, maanake sasa hivi kwangu hapa ni mchana, sijui hii video naiangalia saa ngapi, lakini yeah, tukutane tena kwenye hiyo part nyingine. Sitaki kusema ya mwisho kwa sababu siwezi nikajua. Kwa hiyo tukutane kwenye hiyo part nyingine, afu tutaendelea na mambo mazuri ya Blender.